Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika Biblia Times, na imempendeza Mungu tukakutana pamoja hapa, na muomba Roho Mtakatifu akatuongoze katika hili somo. Na somo la leo ni mambo yanayozuia mtu au watu wasiongozwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu unaweza ukawa umebatizwa kabisa na Roho Mtakatifu, yuko ndani yako, lakini umemzimisha, kwa maana ya kwamba hakuongozi. Amina. Sasa kitu cha kwanza kabisa ni dhambi, na dhambi ndo kitu ambacho anakichukia zaidi Mungu kuliko kitu chochote. Dhambi ni kitu ambacho anakichukia zaidi Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Ukisoma ile Isaya 59, ukisoma Isaya 59 mstari wa 2 inasema, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo dhambi ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kinazuia usiongozwe na Roho Mtakatifu. Kitu cha pili ni kutokusamehe. Ukisoma katika Mathayo, ukisoma Mathayo ile sura ya 6 kwenye ile sala ya Baba yetu, kuna sehemu tuna ni kama Yesu anatuambia kwamba ili Mungu wetu atusamehe sisi, lazima tusamehe watu. Tusamehe kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Maanake tumeshaweka mazingira ya kwamba hatutasamehewa. Na Biblia imeshasema Mungu hatakusamehe kama wewe mwenyewe hauko tayari kusamehe watu wengine. Na hakuna mtu ambaye ana dhambi nyingi kama mtu ambaye hasamehe. Kwa sababu kama haujasamehe, kila ukienda kutubu, kila ukienda kuungama, maana yake dhambi yako inaendelea kubaki vile vile, kwa sababu tunafata kile ambacho Biblia inasema. Na kama haujasamehe, hata ukienda kuomba msamaha kwa Mungu hautasamehewa. Kwa hilo lazima tulielewe pia. Kwa hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kukosa imani. Ukikosa imani maana yake nini? Roho Mtakatifu hawezi akakulazimisha wewe akuongoze, kwa sababu huna imani juu ya Mungu wako. Maana yake huyo Mungu umemweka pembeni, ana uhalali. Ndio maana Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza. Kusoma Waebrania ile sura ya 3 mstari wa 12 inasema, angalieni ndugu zangu, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa hiyo unaposhindwa kuamini moja kwa moja unajitenga na Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawa na imani. Kuna watu ambao ukiwaambia kuhusiana na Roho Mtakatifu hawaamini kabisa. Yaani hawezi akaelewa. Yaani anawaza kwamba hao walikuwa kina Paulo, walikuwa kina Petro, walikuwa kina nani ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu. Ila yeye kwake anaona haiwezekani kwa sababu yupo kwenye miaka hii. Na hiyo imekuwa changamoto kubwa kubwa sana. Imekuwa changamoto kubwa ya watu wengi. Sasa namba 4 kinajulikana kama kiburi cha uzima. Hiki kiburi cha uzima kimefanya watu wengi sana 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 wasiuone mkono wa Mungu, kwa sababu Mungu always anajiinua katika udhaifu. Ukishakuwa mtu mwenye kiburi, maana yake nini? Unaamini kabisa kwamba wewe unaweza, ndio maana una kiburi. Amina. Tusome Mithali 8:13, nasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho anakichukia Mwenyezi Mungu ni kiburi cha uzima. Na kama anakichukia kiburi cha uzima, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama una kiburi cha uzima hawezi kukuongoza. Hiyo ilikuwa ni namba 4. Namba 5 ni mizaha, na hii imeharibu watu wengi sana. Kuna namna watu wanamchukulia Roho Mtakatifu kiutani utani. Unaweza mkawa mpo kwenye mazungumzo, umezungumza kitu alafu mtu anachukulia tu kama utani kwamba huyu jamaa labda ni Roho Mtakatifu. Yaani ni vitu vya utani utani. Mnazungumza mada ambazo haziendani kabisa na utakatifu wa Mungu, alafu mnamuingiza yeye. Na mmeshasahau moja ya dhambi ambayo Mungu hawezi kukusamehe ni kumdhihaki Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mizaha, ukisoma ile Zaburi 1:1 inasema, Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Moja kwa moja inaonyesha wazi mizaha ni dhambi. Yaani mizaha ina create nafasi kubwa ya uhalali wa shetani kwenye mazungumzo yenu, kwa sababu kuna mizaha ambayo ni inamuhusu Mungu moja kwa moja, inamdhalilisha huyo Mungu. Roho Mtakatifu hawezi akakuongoza kwa sababu moja kwa moja hakuna heshima ambayo unaionyesha kwake, kwa sababu wewe ni mtu wa mizaha. Kwa hiyo hiyo ni namba 5. Na namba 6 ni nafsi. Kwa sababu nafsi sasa, mwili wa binadamu umegawanyika sehemu tatu. Mtu kagawanyika sehemu tatu. Kuna mwili, nafsi na roho. Unavyookoka, ambayo inaokoka ni roho, nafsi inabaki. Nafsi inatakiwa kuendelea kutakaswa. Amina. Sasa nafsi inaweza ikakufanya usiongozwe na Roho Mtakatifu kwa njia gani? Hebu naomba tusome Wafilipi ile 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Mstari wa 7 hadi wa 9 inasema, lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa njia ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa anachozungumza ni nini? Maana yake ni kwamba kwa sababu nafsi huwa inabaki. Kwa mfano, umeokoka, roho yako imeokolewa, na ulikuwa mtu labda mlevi, ulikuwa unapenda wanawake, nafsi huwa bado ina access vile vitu, bado inaweza ika access hivyo vitu, kwa maana ya kwamba usipokuwa makini nafsi inaweza ikakurudisha kwenye zile zile tabia. Ndio maana hapa tunamuona Paulo anasema kayahesabu yale mambo yote kama si kitu kwa ajili ya Kristo. Maana yake ni kwamba lazima ukubali nafsi yako kuacha vitu vyote. Kama ulikuwa mlevi, maana yake ili uachane na ulevi lazima uwe makini sana na marafiki ambao wanakuzunguka. Pengine mazungumzo ambayo unazungumza na watu around. Lazima uachane na vitu kama hivyo ili hii nafsi na yenyewe iweze kuokolewa. Amina. Kwa lazima uangalie cycle ya watu wanaokuzunguka. Ukiwa karibu zaidi na watu ambao wanazungumza mambo ya Mungu, maana ile nafsi yako muda unavyozidi kwenda itazidi kutakaswa, kutakaswa mpaka ambapo utafika sasa na kuona kama ambavyo Paulo anasema. Sababu nyingine ya mwisho kabisa ni kutompa nafasi Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Hapa ndipo ambapo mtu mnazungumza, leo tunaenda kwenye maombi, leo kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Alafu wewe kichwani mwako unawaza kama ujazo, yani it is something like unakiona ni nonsense, haki make sense. Maanake hujampa nafasi Roho Mtakatifu. Na kumpa nafasi Roho Mtakatifu ni kubadili mtindo wa maisha yako. Ni kubadili mtindo wa maisha yako. Maana yake kuacha maisha ambayo ni ya dhambi, uishi katika njia ambazo ni sahihi. Kama unaendelea kuishi, hata kama umekubali kwamba naenda kujazwa Roho Mtakatifu, leo kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, alafu wewe mwenyewe maisha yako yako vile vile, hujabadilika lifestyle ya maisha yako. Maana yake unazungumza tu, lakini moyo wako hausemi hicho ambacho unakizungumza. Maana yake mwisho wa siku wewe unamdanganya Roho Mtakatifu. Kirudi kwenye Matendo ya Mitume, kuna mtu anaitwa Anania. Yule alifariki pale pale kwa sababu tu ya ule uongo, kwa sababu alidanganya. Aliuza shamba alafu akatoa kiasi kidogo, kingine akabakiza. Na mtume wanamuuliza, wewe kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Umetoa wapi hicho kiburi cha kumdanganya Roho Mtakatifu? Kwa lazima tuwe makini sana sana sana. Unavyoamua kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake umeamua kabisa kutoka ndani yako na umeamua kuacha vitu vyote.